Alhamdulillah. Na kwanza watu kama wataoana, takiwa mwanaume amheshimu mwanamke na mwanamke amheshimu mwanaume.
Ndio.
Lakini kama huyu dada yetu kama ilivyo, kama anasema ni kweli, na huyu mume anamdharau sana mke wake, na hii sio sahihi. Sasa mimi naomba nasaha huyu mwanaume. Mtume sasa anasema, ametoa wasia kwetu wanaume, anasema fanyeni akina mama wema, kwani wao ni maskini huku chini yenu, na umeoa na Allah amekupa kuhalalishia kwao kwa jina wa Allah, yani kwa nikah na kwa idhini ya Allah, kwa sharti ambayo Allah ameweka wazi katika masharti ile wali lazima babake ahudhurie, afungishe ndoa na wazee wawili au shahidi upande wa mwanaume na upande wa kina wa mwanamke, na mahari, mambo kama hivi.
Sawa sawa.
Masharti sheria imeweka imana kufuata sheria, kukamilisha sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, upata mwanamke halali. Bila hii huwezi kupata halali mwanamke.
Tayeb.
Sasa nasaha wangu mwanamume huyu asimuamini huyu mwanamke kama ni mtumwa kwake, yeye sio mtumwa kwake, na binti ya watu lazima amheshimu. Kama yeye huyu mwanaume kama ananisikiliza mimi, mwambie wewe ukubali dada yako mtu amfanyie hivi mwanaume mwingine, huwezi kubali.
Huwezi kubali.
Sasa wewe usimfanyie binti ya watu, alafu huyu mke wako, alafu ana mimba yako, amezaa mtoto wako, sasa usimfanye hivi. Hata kama anakuuliza kwa wengine hasira au wivu, wewe mvumilia, usimdharau, hiyo sio sahihi. Nataka nimalizie Sheikh Abubakar hapo, kama huyu dada mume huyu kamfata kamuoa kwa mujibu na masharti ya sheria ya Uislamu, ambaye kamuona kampenda, bwana leta wazee wako kwetu. Wazee wa mwanaume amekuja kwake kwa baba yake, wazee wamepanga harusi, imeolewa hivi, ilikuwa si hivi, hawezi kupata tabu, anaenda kushtaki kwa baba, na baba atakaa wazee wako, atamita wazee wa mwanaume, sema mbona mtoto wenu anamfanyia sumbua binti yetu.
Kwa baba, kwa wazee. Anamsumbua binti yetu. Ndio.
Lakini kama na hiyo ambaye na kitu nahuzunisha, wazee hawajahusishana kwa rasmi, wamechukuana tu, ni faida yake hapa, atashtakia wapi sasa?
Wamechukuana wao kwa wao.
Ni hii ambaye kila mtu anaenda kinyume sheria ya Allah, baadaye ngumu utaumia wewe.
Anaweka ugumu.
Sheria haina shida na wewe, sheria inaangalia maslaha yako. Kila anakea masharti fulani unaona ngumu, hii kwenye maslaha yako, bali watu wataona.
Sawa sawa.
Sasa naomba mwanaume huyu amheshimu yule dada, wala asimfanyie hivi. Kama
Na nasaha kwa yeye kushika simu ya mumewe labda ndo
mimi naona usiangalie simu ya mume wako na muamini hivi hivi, usichunguze chunguze kijasusi. Madamu muamini kitu na usasi naye muulize, akamwambia hakuna, basi muamini, usichunguze sana, sio sheria amekataa.
usipende kuchunguza.
Mungu amesema wala tajassasu, usifate ile kama amehisi kitu fulani ipo utakujua, hatukatai, lakini usimchunguze sana ile yeye atapata hasira.
Sawa sawa.
Naam.